Maboresho ya timu yetu ya KMC FC ambayo imekuwa ikishiriki kwenye ligi kuu. Tumeamua kufanya uamuzi niseme mkubwa, uamuzi wa kimapinduzi wa kumpata ndugu yetu mtu maarufu katika soka la Tanzania, lakini vile vile maarufu katika soka la dunia, ndugu yetu Marcio Maximo, ama ninyi mnaita Maximo. Ndugu Maximo, kama ambavyo Watanzania tumezoea kumwita, ameamua baada ya kufanya mazungumzo na uongozi wa manispaa ya Kinondoni, ameamua na amekubali kuwa kocha mkuu wa timu yetu ya KMC FC kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Tulifanya mazungumzo naye akiwa nchini kwake Brazil, tukamuomba aje atusaidie kuwatengeneza vijana wetu katika soka la kisasa. Tulimuomba kwa kuzingatia historia yake. Ninyi ni mashuhuda, nchi ya Tanzania huko nyuma haikuwa inafanya vizuri sana katika soka na hasa katika timu yetu ya taifa. Uongozi wa serikali wakati ule chini ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete uliamua kumtafuta kocha Maximo. Alikuja hapa na akawa kocha wa timu yetu ya taifa. Alifanya kazi nzuri, kwanza ya kutengeneza hamasa. Timu ya taifa ilipata hamasa kubwa, iliungwa mkono na Watanzania, na nadhani kwa kuanzia kipindi kile cha 2006 kama sikosei, ndipo ambapo Watanzania walianza kupenda timu yao ya taifa kwa ari kubwa. Na toka kipindi kile soka la Tanzania limeendelea kukua, soka limependwa, na sasa Tanzania ni moja ya nchi ambayo inakimbiliwa na wachezaji wengi kuja kutafuta fursa ya kucheza katika vilabu vyetu vya Tanzania. Alifanya kazi nzuri kwa zaidi ya miaka 4. Sisi tukasema tusimpoteze huyu mzee. Tunajua pia aliwahi kufundisha Yanga afu akaondoka. Tulivyoona kwa sasa ametulia tu kule Brazil, akakubali. Juzi aliwasili hapa Tanzania kwa maana ametimiza ile ahadi yake, na leo ninakuja mbele yenu kwa niaba ya uongozi wa KMC kumtambulisha rasmi ndugu yetu Marcio Maximo Barcelos kwamba ndio atakuwa kocha mkuu wa kikosi chetu cha KMC FC. Ndugu Maximo, karibu sana.
Asante sana.
Lakini ukiacha ndugu Maximo, tumesema kazi hizi ni lazima uzifanye kwa usaidizi. Ndugu Maximo ama Maximo amefuatana na ndugu Wilson Soares Toledo. Can you please stand up? Okay, huyo ndio ndugu yetu Toledo. Okay. Toledo ni physical coach. Vijana lazima tuwaandae pia katika utimamu wa mwili. Kwa hiyo kama assistant coach, lakini atakuwa pia tunasema ni kocha wa viungo. Atasaidiana na ndugu Maximo kuhakikisha kikosi chetu cha KMC FC walau kinaonyesha ushindani. Najua amekuja katika msimu ambao sasa tuko kwenye kusajili, tutashirikiana na yeye, na kwa kuwa tunajiandaa kwenda kwenye pre-season, nadhani ni Zanzibar, atapata nafasi ya kuwaona wachezaji. Yule ambaye atakuwa ni unfit atatueleza, ili kama kuna nafasi ya kuongeza wale ambao kwa kweli wanaweza wakaendana na kasi yake. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, naomba mchukue hilo kama tangazo rasmi kwamba tuko sasa na ndugu yetu Maximo, na kwa kweli tumekuwa na mazungumzo naye marefu kabla hajaja na mpaka amefika. Toka asubuhi amefika hapa on time, toka saa 2 uko hapa. Tumepata ample time ya kuongea naye. Ana mipango mizuri na timu yetu ya KMC FC. Kwa hiyo naomba wanahabari na Watanzania wote, lakini wapenzi wa soka wa manispaa ya Kinondoni wawe tayari kumpokea na kumpa ushirikiano, lakini vile vile kutengeneza mahaba na timu yetu ya KMC ambao nina hakika itakwenda kutoa ushindani unaotakiwa Kwenye msimu ujao wa ligi yetu ya mwaka 2026 2000, sorry, 2025 2026.
Is a very important point that I have two reasons, honestly, I have two reasons that motivated me to come back. First of all, because it's Tanzania. I received several proposals before coming here. I can't mention the countries, but some of them is from Africa. But I told that it's one country that I really want to come back is Tanzania, because like you say, Mr. is my second country. You know, I feel at home here. You know, I know the people, I know the culture, I know the challenges that you have. So I'm very happy to be here. Definitely, I'm very happy.
Good.
I mean, you know, I feel at home, like I told you. And second reason, this is the first reason. And the second reason that Tanzania improved a lot in football, even the country. It's easy to see the house developed. When I saw the bridge, when I saw the construction, when I saw, I'm very proud, even when I arrived and I saw the airport. I was like, this is the airport that my people need, that a good image for the world, you know, because always we are ambassador. Football is ambassador, because anytime when you go, every time when you go, we talk about Tanzania. And when I see now how is Tanzania developed, put me proud as well. Like I told you, since I arrived in airport. Also, the league in Tanzania now is among the best leagues in Africa. All the teams with good players, good coach, good structure. I saw the giants here grow a lot now. I saw the three big, four big teams in Tanzania, not in the competing the best leagues in Africa with beautiful performance. So everything giving motivation for us, personal and professional. That's why you came to KMC. Everybody asked me why you decide for KMC. Firstly, because the KMC have a good management. Everybody recognize it. That's a prominent club. It's a new structure, new ideas, creative. We know that you don't have a lot of resource. We have limits, of course, but you should work on our limit. You know, you should put in limit. We don't promise nothing, myself and my staff, because we believe in teamwork. You know, we believe in directors. That's why Mwakasungula give you, our CEO give the contact with me the first time and motivate me to come with some common friends that we have. So, and the motivation to come to improve KMC. We promise a competitive team, what you can promise. About the results, the field will answer for us. But what you promise is a competitive team with a focus, you know, and of course we have big opponents from us, but the challenge is still is a good for us to take challenge for us, that the life is it. And is a good point that I would like, if you ask me about one statement that I give to our fans. It's simple. When I came, I saw, look, because I have some clubs in Brazil that the size of KMC as well, that grow up a lot. And I would like to send a message for our KMC fans. Put one more club in your heart, KMC. Put one more club in your heart. Because we know that some fans have preference, have big clubs, but put one more in your heart. Why not come to support KMC at home, outside? We have around 1 million people around here. It's a big population. Why not we stay together? If you stay together, you'll be our 12 player, especially our home. Everybody together, pamoja. Pamoja tutafika. So I think that like I repeat, we promise a lot of effort, a lot of work, hard work, what you can promise. That's why we brought my direct assistant coach, Toledo have large experience as well. There's a physical coach, is analyst, is that coordinate our analysis too, and always my direct assistant, plus our local assistant, Adam, and another local assistant that you have to work with us. We believe in teamwork, and we believe that you can do a good job in KMC, what we expect. And I'm very happy, I repeat, very happy here to be here, and I hope that you got some good performance for the team.
KM Online TV.